Watu ambao kwamba wenye uzito wakati wanapopokea yale maagizo ya Allah jalla jalaluhu. Ndio wakasema Imam Saadi, ikawa nuzuli yake ni mutafarriqan rahmatan bihim, ili ipate kuwa ni rehma kwa wao. Lakini sasa walipokuwa wao Qur'ani imekuja kwa kupinga maslahi yao, bimaana wale mushrikuna na Mayahudi na Manasara wakawa wanapinga Qur'ani kwa kuwa Qur'ani imekuja tofauti na wao. Qur'ani imekuja tofauti na wao, na ndivyo hali ambavyo kwamba ilivyokuwa. Hata walipokuwa Qur'ani waifahamu na Qur'ani imewashukia na waelewe kwamba hili ni Qur'ani, ni maneno ya Allah jalla jalaluhu, lakini yalipokuwa masalihi yao ambayo yamekuja kupingwa na Al-Qur'an au wamekuja kupokonywa kupitia kuamini Qur'ani, walikuwa ni watu ambao kwamba waikataa hii Al-Qur'an Karim. Ndio hali walipokuwa, na mpaka leo kuna baadhi ya watu yakiwa hii ni Qur'ani yapingana na masalihi yao, kidogo utafuta upenye ya kuhalalisha yale yao, wakiepukana na masala ambayo kwamba yanaelewa na nini, yanaelezwa na Al-Qur'an. Mpaka leo watu kama hawa tunao. Sasa hawa Imamu Saadi asema ikawa Qur'ani yashuka polepole ili kwanza ni rehema kwa wao, lakini maalasafi wao walikuwa Qur'ani inapokuja kwa wao ikawaelezea mambo ambayo kwamba yanaofungamana na masalihi yao, wao wakiwa ni wenye kukubali na Al-Qur'ani, na mambo ambayo kwamba yenye kupinga masalihi yao, wao wakawa wanaipinga Al-Qur'ani na wakawa wanaigeuka Al-Qur'ani Karim. Angalia, mmoja ni Walid ibn Mughira kama sikosei. Walid ibn Mughira ni mmoja katika watu walioifahamu Al-Qur'an Karim, bali alisifia Al-Qur'an Karim, lakini kwa kuwa yeye ni kiongozi wa jamii yake, ni kiongozi ambaye kwamba ni mtegemewa wa kutoa ushauri katika jamii yake, baada ya kuwaeleza jamaa zake kwamba Qur'ani maneno yake ni matamu, Qur'ani maneno yake ni mazuri, wakawa wao ni watu ambao kwamba kumwambia Walidi kwamba kuanzia leo wewe hutufai, kuanzia leo hutufai, kwa sababu waona ya kwamba kiongozi wetu mtegemewa ameweza kukubaliana na masaili ya Qur'ani kwamba Qur'ani ni maneno ya kweli. Sasa sisi twampinga huyu Muhammad, yeye ni mmoja katika wale tunaowategemea wa kumpinga Bwana Mtume Muhammad, amekubali Qur'ani, kutakuwaje? Utakuwaje? Sasa wakaona ya kwamba huyu bwana ni kwamba sisi hatufai tena, ni kumuondosha katika maongozo ambayo kwamba tuliomweka. Ikawa Walid ibn Mughira ni kuondoshwa. Sasa baada ya kwamba amefahamu yeye kuondoshwa katika yale maongozo ambayo kwamba aliyowekwa, Walid ibn Mughira akamwambia, hebu kidogo ngojeni, ngojeni. Innahu fakara wa qaddara faqutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbara faqala in hadha illa sihrun in hadha illa qawlul bashar. Shapata, si ndio? Sasa yakawa jamaa kukubali kwake yule Walid, wakawa tayari wamtoa katika laini, afai kwa kiongozi wetu, afai kwa kadha wa kadha. Sasa Imamu Saadi ama Imamu Saadi asema ya kwamba yalipokuwa maswalihi yao yanaopingwa na Qur'anul Karim, wakiitia Qur'ani doa, wakawa hawaikubali Al-Qur'an Al-Karim. Kisha akaeleza kusema Imamu Saadi katika mwendelezo wa maelezo yake kwamba kule kuteremshwa kwa upole upole hii ni Qur'ani ikawa ni fawaid na ibra katika visa ambavyo kwamba wanavyoelezwa, kama tulivyoelezwa nyuma na ustadhi kwamba namna Firauni alivyokuwa anawakandamiza wale Banu Israili, namna mama Musa alivyokuwa ni mwenye huzuni kwa mwanaye, kama nyuma darasa za nyuma kama tunazikumbuka adarsu sabi kama tunazifahamu. Sasa Imamu Saadi As-Saadi aeleza namna Qur'ani ambavyo kwamba ilivyokuwa iteremshwa kutilia nguvu yale ambayo kwamba ya nyuma, ikawa humng'arisha yule mu'min akakubaliana na utendakazi wa Mungu ambao alioujalia kwa umma waliotangulia, na ikawa na imani ya mu'min yakubaliana kwa ile imani yake ambayo kwamba alionayo, na ile imani ya mtu ambaye kwamba si mu'min anapinga kwa ile imani yake ambayo alionayo. Tofauti, mu'min anakubaliana na maneno ya Allah na ule utendakazi.
Kazi wa Allah. Shafahamiana? Yule ambaye si mumin hakubaliani. Hivi ufikirie, mumin asema ya kwamba ikiwa ni mama kumweka mtoto wake kwa kutewa ama kwa kisanduku baharini, kwa Mwenyezi Mungu si zito, kwa Mwenyezi Mungu si ajabu, jambo lake za arada shay yakula lahu kun fayakun. Lakini yule ambaye kwamba asiyekuwa na imani atakaa kufikiria, iwezekana vipi? Iwezekana vipi kijisanduku kiweke kwenye nini? Bahari, kizamilie mbali. Sasa kutengamana imani za watu, Imamu Saadi akawa anaeleza ile wasanna lahumul qawla, ni maana ya kwamba ikawateremshwa polepole au vipande vipande, nusu nusu, rahmatan lahum, ikawa mumin anaamini yale ambayo kwamba yaliyotendeka. Huyo ambaye kwamba asiyekuwa na imani akawa imani yake kidogo yampa tabu kuelewa yale ule utendakazi wa nani? Wa Allah jalla jalaluhu. Na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu anatuletea visa vya umma waliotangulia ili tupate kueleweka maashara sana. Siku zote tusikae kuelezwa visa waliotangulia tukaona ni pumbao. Kweli huwa ni pumbao kuelezwa visa vya watu waliotangulia, huwa ni pumbao, lakini si pumbao la kukulaza au si pumbao kana kwamba wewe angalia sinema ya Kihindi. Kuna wengine hivi visa unapowatolea kwenye darasa kidogo akili huruka kidogo, ni uhadhir. Wewe ukija kuwatolea watu mauidha hapa bila visa wengi watalala, lakini ukiwatolea visa watakuwa hadhir, kuona kama ni sinema ambayo kwamba inayopelekeshwa au wanaolezwa sinema. La, sawa, hutokea hivyo ikawa ya kupumbaza kwa mambo ambayo kwamba yanakufikia, ukajua ya kwamba kumbe haya yanayonifikia mimi wengine ndio wafikia, ikakupa mauidha na ibra. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuelezwa visa, kuna hikma nyingi sana katika kuelezwa Mtume visa vya umamul ghabira ama umamu sabiqa, kulikuwa na ibra nyingi sana. Lakini moja katika ibra Mtume kuelezwa visa, linuthabbita bihi fuadaka, linuthabbita bihi fuadaka, kwamba ukiteswa, kuna watu waliteswa, bali wengine waliuliwa. Kwa hivyo subiri, tulia. Ukipigwa, kuna watu wengine walipigwa na wakachinjwa, wakakatwa vichwa vyao. Kwa hivyo usione ya kwamba lina bina kwako wewe. Kila linalofanywa duniani hakuna bina. Unajua bina, si ndio? Kila linalofanywa kumbe kuna aliyetangulia. Wenyewe kuambia ukijifanya umereuka, kuna waliokesha. Kila unalofanya kuna watu washawapata zamani, wewe ndio mwanzo waona kwako la ajabu. Ikiwa umeambiwa ya kwamba yataka ngazi upande uende kwa Allah tukuone umepanda na tukuamini kupanda kwako mpaka utuletee kitabu tukisome. Shafahamiana? Musa aliambiwa arina Allah jaharatan. Shafahamiana, si ndio? Musa aliambiwa nini? Tuonyeshe Mungu waziwazi. Wewe umeambiwa kitabu upande ngazi tu na utuletee kitabu kwako, usione kwamba ni zito. Kuna wengine waliambiwa arina Allah jaharatan, waziwazi. Ukiwa wapigwa, kuna wengine walichinjwa haswa. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, linuthabbita bihi fuadaka, twakueleza visa vya watu ambao kwamba waliotangulia ili upate utulivu katika moyo wako, ili tupate kunini? Kukutuliza moyo wako. Sasa hapa ibra na hikma ni kwamba unapoelezwa visa kama hivi usichukue kwamba ni mulghatul majlis. Fikiria ili uweze yale mapitio yako ya maisha ambayo kwamba ulionayo uzingatie kwamba yanayonipitia mimi, kumbe kuna watu waliopitia. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwendewa kuambiwa na maswahaba kwamba Mtume bwana, dhiki zimezidi kwetu sisi, unyanyasaji umezidi kwetu sisi. Kama zamani walikuwa watu wakichinja mipana nini na misimeno haswa, nyinyi mambo gani madogo yanawapata, madogo yanawapata. Sasa Mtume akawa anawatuliza masahaba wake kulingamana na hawali za watu wa zamani ambao waliochinjwa wakapasuliwa, ambao waliwekwa kwenye masufuria ya mafuta wakachomwa, ambao waliwekwa katika al-ukhdud, ashabul ukhdud, ili wale masahaba wapate nini? Utulivu, kwamba ndio kumbe sisi ni hivi, kuna wendani wetu ambao kwamba waliotangulia wamepatwa na mitihani. Sasa hivi visa huja kwa njia hino, visa huja kwa njia na huja kwa njia ya kueleza tauhidi na kuja kwa njia ya kuonyesha namna ya mtu kupigana na nafsi yake. Ukisoma kina Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam, rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, kwamba jela ni bora zaidi kuliko Lile ambalo kwamba linalohitajika kufanywa, wala kadhalika wala dhalika wala dhalika. Sasa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, Imamu Saadi asema ya kwamba ikawa yaelezwa vile wasalna lahumul qawla, moja baada ya nyingine, kuonyesha wale ambao kwamba wanaoelezwa rehma ya Mwenyezi Mungu kwa wao ambao walioipata kupitia Bwana Mtume Muhammad, tofauti na wa zamani. Kisha Saadi akasema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kueleza hivi visa, moja ni kwamba ikija suala la unyonge, Mwenyezi Mungu hutoa sababu ule unyonge ukaondoka. La unyonge, Mwenyezi Mungu hutoa sababu ule unyonge ukaondoka, ukekea sababu. Akaeleza mfano, walaqad wassalna lahumul qawla, kuwafanisha wale watu wa Maka na mushrikun Maka na Mayahudi na Manaswara. Akaeleza mfano kwamba Mama Musa alayhi salatu wassalam, japokuwa alikuwa ni mnyonge na huzuni kumfikia, akawa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anamletea ishara ya kwamba kile ambacho kwamba unachokihuzunika nacho, kwamba mwanao atauliwa labda, usiwe na huzuni nalo. Walaqad wassalna lahum alqawla, wa tafsiri Imam Sa'di, kama qaddara ala ummi Musa dhalika alhuzn alshadid walhamm albaligh alladhi huwa wasilatun ila an yasila ilayha ibnaha ala wajhi tumaninati bihi nafsa. Asema ya kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akamwekea Mama Musa utulivu, kuwaeleza wale watu mushrikuna, Mayahudi na Manasara, namna alivyokuwa wanapigwa na wananyongeka na wanahuzunika. Mama Musa naye akajua kwamba mwanae atauliwa, akamwambia mweke katika tabuti, mweke baharini, na Mwenyezi Mungu akaleta sababu ili mwanao aokolewe, ili wapate utulivu katika yote haya wanayoelezwa. Na akaeleza kwamba kule kuwa na huzuni ama na kicho hakiondoshi imani kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, kwa sababu mwanadamu ana hofu ya jibilia ya maumbile. Hofu ya maumbile haiwi ni yenye kuondoshea imani, ukawa wewe ni mtu ambaye kwamba utakuwa imani yake imeanguka, imani yako imeanguka. Hakuna yani lije jambo hapa mara ipigwe bum, ukishtuka hivi, ama uone mfukara, mimi labda atakufa kwa ufukara au na wengine, ile hofu sawa, yuko Mwenyezi Mungu, kila mmoja ajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku, lakini ile hofu ya ubinadamu, hofu ya binadamu kila mmoja anayo, ni maumbile Mungu aliyomuumbia. Lakini juu ya kwamba ana hofu ya ubinadamu kwamba mwanangu atakufa labda baharini, au mwanangu ni kadhaa, au mwanangu ni kadhaa, lakini hofu ile haikuwa ya kumtoa Mama Musa katika nini? Katika imani ambayo aliyokuwa nayo, kwa sababu baada ya pale ikatoka juu ya hofu ile akaleta na sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akimwambia yule binti ya mama ama ndugu yake Musa, mfuate ndugu yako kamtafute, japokuwa kuna hofu, japokuwa kuna hofu. Akasema ikiwa Imamu Saadi akasema ikiwa kuna jambo lina hofu, ikiwa kuna sababu ya kulifuatia ili uweze kufaidika katika lile linalokutia hofu, fuata. Kama Mama Musa alimfuatisha nani? Binti yake, nenda ukamfuate ndugu yako uone mahali ambapo kwamba anapofika. Ila ikiwa ni jambo linalohofu litakuletea madhara, basi ni aula katika ile akhafu dhararaini, wachane nalo. Kwa sababu Imamu Ibn Taymiyyah wengine kwambia sio msemo wake, asema al-aqilu man arafa al-khaira wash-sharra, laysa al-aqilu man arafa al-khaira wash-sharra, innama al-aqilu man arafa al-khaira al-khairaini wa sharra ash-sharraini. Hakuwa mwenye akili yule ambaye kwamba atajua kheri na shari. Mwenye akili ni yule atajua kheri mbili na shari mbili, kheri kubwa na ndogo na shari kubwa na ndogo. Shari kubwa na ndogo ajue vipi? Ni kwamba mimi nikifuata hapa, nikienda pale ambapo kwamba panitia hofu nitapata madhara, basi wewe tulia, usiende. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipeleke kwa mikono yenu katika maangamivu. Wala taqtulu anfusakum. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Al-Qur'an amekuja kutueleza. Lakini ukiwa wajua ya kwamba nikienda hakutatokea madhara, basi ni aula uende ukajaribu ukaangalia ile hali ambayo kwamba itakayokuwa. Kama yule dadake Musa Alifuata mpaka akajua lile sanduku limekwenda mahala fulani, na akafuata akajua yule mtoto amekataa manyonyo ya watu wote, kisha akawaambia ya kwamba siwadhulisheni mwanamke ambaye atakuja kumnyonyesha, japokuwa zamani walikuwa na nini na hofu, lakini hofu ile ikawa ndio sababu ya kwamba yule mama apate utulivu na mwanaye aregeshe kwake. Tafahamiana? Lakini ikiwa hofu ambayo kwamba utajua kwamba wewe utaangamia, tulia, usiinuke, usiseme wala usifuate. Mfano Abdullah ibn Umar, Abdullah kama sikosei, Umar ibn Umar Muhammad mtoto wa Umar ibn Khattab, Abdullah ibn Umar, naam, ndiye kama sikosei. Wakati mmoja Hajjaji ibn Yusuf mnamjua, katika takwimu ambayo kwamba iliyowekwa katika, wengine kwamba hakuna takwimu, lakini katika takwimu iliyoweka aliua watu 120,000. Katika takwimu ambayo kwamba wengine wasema takwimu ni hii, wengine kwamba haina takwimu watu waliokufa. Bali ukisoma Khulafa ya Bani Umayya utapata baadhi ya tarikhi yaeleza kufa kwake wana wafungwa ambao waliomo ndani ya jela, wanawake na wanaume wote wamekusanya mahali pamoja. Sasa fikiria, wanawake na wanaume wafungwe mahali pamoja, kuna lipi la kutokea? Tafahamiana? Na wafungwa wale wakiwa ni 50,000 na sasa Hajjaji ibn Yusuf siku moja alikuwa yuatoa mauidha kuonyesha kwamba shari ambayo kwamba unajua itakuletea madhara, achana nayo. Alipokuwa yuatoa mauidha, yakawa yale mauidha baadhi ya wale waliomo pale hayaendani na wao, kwa sababu kuna wanaojua haki wakasema haki, na kuna wanajua yale maovu ambayo kwamba yatenda wakasema kwamba sivyo hivyo wanapokwenda. Akawa Abdullah ibn Umar yuko pale, Hajjaji endelea na mambo yake tu. Abdullah ibn Umar akasimama. Kusimama kwake lengo la shabaha ni kumutoa Hajjaji makosa, ni kumtoa Hajjaji makosa. Kisha kaonekana Abdullah ibn Umar amesimama, amekaa bila kuzungumza lolote. Akaulizwa baada Hajjaji amaliza, jamaa muuliza, tumekuona umesimama kisha mbona umekaa? Akasema, nilijua kwamba nikisema na mimi nitakuwa katika grupu la wenye kuuliwa, nitakuwa katika ile kundi la watu. Kwa hivyo nimeona ni afadhali nikae ili nipitishe yale ambayo kwamba anaoenda Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakaye hukumu. Ndio waambiwa hata ikiwa kuna mtu ambaye kwamba ni dhalim, ni fasiki, ni jaur, labda yuwafanya maovu, yaswalisha hapa na huwezi kumwambia wewe mwache, fuata. Baadhi wanazuoni kuambia fuata hata swala yake pia ufanyeje, ifuate, kwa sababu itakuletea madhara ukifanyaje, ukitoa ama ukisema. Tafahamiana, si ndio? Sasa hivi kuna kwa ufupi, kuna mambo ambayo kwamba waweza yatoa makosa yakawa hayana madhara kwako wewe, lakini lile ambalo kwamba litakuwa na madhara achana nalo ukiwa una nini. Lakini kama atakwenda kwa Mungu ukiwa ni shahidi, twende kazi. Tafahamiana, si ndio? Ikiwa atakwenda kwa Mungu ni shahidi, wewe twende kazi, kwa sababu wako ambao walisimama wima na mambo ambayo kwamba yasiyofaa, mwisho wewe kwenda wapi? Wakafa. Tafahamiana. Mmoja ni Mashitatu binti Firaun, alipoambiwa kufuru akasema la, si kufuru. Akaambiwa ingia kwenye moto, akasema potelea pote, wacha niingie kwenye sufuria la moto. Baada alipomhurumia yule mwanaye akamwambia ya ummi qi wala tataqaasi, pomoka wala usiogope, ingia, pomoka wala usiogope. Ikawa mama yopomoka, lakini alikuwa ana uwezo wa kukufuru, kwa sababu kukufuru kwa kuwa umekufuru kwa ulimi, lakini moyo wako uko na imani, wa kufuru tu ili uokoe nafsi yako pia yaruhusiwa. Hata kina Ammar bin Yasir walikufuru, si ndio? Wakaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, sina uso wa kuangalia. Mtume akamwambia nini, una nini, una lipi? Akamwambia nimekukufuru. Akamwambia umekubali kwa moyo wako yale ambayo kwamba uliosema ya kunikufuru? Akamwambia la. Mwenyezi Mungu akasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, si ndio hivyo? Ila mwenye kutendwa nguvu, kutendeshwa nguvu, lakini moyo wake na nini, una imani. Yawezekana pia, lakini ni vizuri ukiona ya kwamba mimi nitamalizika nikisimama kwa haya ambayo kwamba nitakayoyasema, fadhali utulie. Kisha pia ukiwa una uwezo wa kusema utapata haki yako, wajua, usinyamaze. Ukiwa una uwezo wa kusema, wanazuoni kuambia, ukiwa una uwezo wa kusema, mfano kuna tajiri fulani au kuna kiongozi fulani, waweza kumwambia ukweli na ukapata haki yako. Usiogope kwamba yule tajiri labda atakufuta kazi au kiongozi atakuletea madhara.
Moja katika matatizo ya kwamba wewe kuzidiwa na madhara au kuzidiwa na matatizo ni pale kunyamaza haki yako usiseme, au kuona haki yako usifanyeje, usiseme, kuinyamazia. Mimi nikisema labda nitafanywa vibaya. Imamu Saadi akwambia utaharibikiwa dunia yako na akhera yako. Unao uwezo wa kusema kwamba hili unalolifanya sivyo, ama hili unaofanyia hao wakazi wenzangu sivyo, sema. Kwamba mmoja katika jihadi ni kusoma, ni kumwambia tajiri ambaye kwamba sultanun jair dhalim, kumwambia ukweli yule sultani ambaye kwamba ni dhalimu au muovu, wakati anaponyanyasa na unao ukweli wa kumwambia, mwambie. Ni moja katika jihadi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza. Kwa hivyo ikiwa una uwezo wa jua ya kwamba hata kama mimi ni mnyonge wa kupendukia, lakini nina uwezo, Mungu amenipa ulimi wa kusema, sema pote la pote, wacha kuone mbaya, kwa sababu siku hizi hata ukisema ukweli wewe ndio unaonekana mbaya. Siku hizi kuna kaida ile qalbul huquq, imekuja qalbu alhuquq. Unapotemka la ukweli, ukimwambia mtu ukweli, huonekaniwa wewe ni mbaya, wewe mwenye fujo, wewe mwenye vurugu, wewe ni kadhaa wa kadhaa. Na ndio tulionayo hapa. Mtu akafanya kitu pale, hata kama labda mtu aheshimiwa na watu, lakini amekosea. Mwanadamu siku zote kukosea, shafahamiana. Akikosea ukimwambia, wale ambao kwamba ni watu wake watakuwa na wewe mwenye vurugu, kwa sababu siku hizi kuishi ni mtu awe mnafiki. Imekuwa kwetu kuishi kwetu ni mtu mpaka awe mnafiki, kwamba ukubaliane na kiongozi anaoyafanya ili upate maisha yako yaende. Sasa ukitoa wewe kidole utaambiwa mwana haramu yule anatoa kidole chupani yule. Umeona yule? Lakini umesema kweli. Sema ukweli, msema kweli mpenzi wa nini? Wa Mungu. Sheikh. Wewe sema ukweli, usijali chochote. Wache wakuchukie wote. Kwani wakuchukie wote watakupeleka wapi? Watakufanya nini? Hakuna linalokufikia isipokuwa Allah aliyokupangia. Hata kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in kad katabahu Allahu lak. Wote wakikusanyika wakutaka kunufaisha na jambo hunufaiki ila lile ambalo kwamba Allah aliyokuandikia. Hali kadhalika wakikusanyika wakitaka kudhuru kwa jambo hudhuriki ila lile ambalo kwamba ulioandikiwa na Allah. Sasa waogopa nini tena? Waogopa nini kumwambia mtu ambaye kwamba hayuko kwenye nyendo za sawa, ikiwa ni sharifu, ikiwa ni shehena, ikiwa ni nani, ikiwa ni kiongozi, wewe ambia yeye. Almuhimu ma alaika illa albalagh, umefikisha ukweli. Ikiwa wao waona kwamba wewe ni mwenye vurugu, wache na vurugu lako, ende lako, wewe shika njia zako. Almuhimu wewe umefanyaje? Umefikisha, na Allah ajua ya kwamba umefikisha. Wajua kwamba umefikisha, ukunyamaza. Utakaponyamaza wenda ukaulizwa, uliona mbona hukusema? Na ulikuwa una uwezo wa kusema, mbona hukusema? Utatoa hoja gani? Na Mwenyezi Mungu ajua kila kitu. Akujua ndani yako weza sema na ukafaidisha watu, ama waweza ukasema ukadhurika. Mwenyezi Mungu ajua kila kitu. Kwa hivyo ikawa ni jambo ambalo kwamba twaonyeshwa na Bwana Mungu Jalla Jalalu ile kazi ambayo Mama Musa alipokuwa na hofu, japokuwa ni hofu ambayo ya kumpoteza mwana, lakini maadamu ameelezwa na Allah, akamweka kwenye tabuta, akamweka baharini. Baada ya kumweka baharini na hofu ile, akamwambia mwanawe wa kike mfuate, kisha mwisho wa siku akaregeshwa mwenyewe. Shafahamiana. Sasa wakawa Imamu Saadi kiufupi, sirefushe, akawa ni mengi aliyoeleza, aeleza ya kwamba wanashushiwa hawa watu wako, abimana watu wa Maka, Makureishi, mushrikul Maka na Mayahudi na Manaswara, ile hali ambayo kwamba iliyopita, jara li ummi Musa wali Musa min tilka almakhawifi wa minha anna al-imana yazidu wa yanqus. Pia ameeleza hivyo, ni mambo mengi, akawa anaregeshewa laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Wengine wakuambia Imamu al-Baghawi, walaqad wassalna lahum alqawla. Ibn Abbas asema, Farao naye asema, anzalna ayati alquran yatatabba'u ba'dhuha yatba'u ba'dhuha ba'dha, kwamba tumesheremsha aya za Qur'ani ikifuata baadhi yake na baadhi ya nyingine. Imamu Qatada asema wasala lahum alqawl fi hadha alquran, yani kaifa sanaa biman madha, kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu aliwateremshia makafiri wa Maka na Mayahudi na Manaswara, hii ni Alquran, Kuwaeleza vipi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliwafanyia watu waliotangulia yale ambayo kwamba aliyowafanyia. Muqatil asema bayanna likufari Makka bima fi alquran min akhbari al-umam al-khaliya kaifa udhibu bitakdhibihim. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliwateremshia makafiri wa Makka hii ni Qur'ani, kuwapa habari za umma waliotangulia, namna gani Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliwaangamiza kwa kule kukadhibisha kwao mitume ambao waliowaendea. Ibn Zaid asema wasalna lahum al-khabar ad-dunya bi khairi al-akhirah kaannahum ayanu al-akhirah fi ad-dunya, ili wote haya ama yote haya ambayo kwamba wanawaelezwa, sababu kubwa la'allahum yatadhakkarun, ili wapate kuedheka, bimaana kwamba yote mnayoyafanya mfahamu ya kwamba waliowatangulia wameyafanya, lakini iliyowafikia baada ya kufanya yale walioyafanya walipatwa na haya, na nyinyi msije mkafanya haya yatadhakaru, ili wapate kuedheka. Ni maneno mengi ambayo kwamba yaliyokuja kuelezwa na wanazuoni, lakini baada ya hapo Bwana Mungu Jalla Jalaluhu akaendelea aya ya pili, alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Mwenyezi Mungu akaja kutufahamisha baada ya yote ya kwamba wameelezwa ya kuelezwa, wakawa wamekadhibisha, ila wale ambao kwamba waliopewa kitabu wakawa wanaamini yale ambayo kwamba walioelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi maana aya ya pili inayofuata, alladhina atainahumul kitaba min qablihi, wale ambao kwamba waliopewa kitabu kabla ya kushuka hii Al-Qur'an, ama kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kueleza haya ambayo kwamba anawaeleza, hum bihi yu'minun, wao ndio ambao walioamini yale walioelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana Mayahudi na Manaswara ambao waliopewa Torati na Injili waliomsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha baada ya kuletewa Qur'ani na wakaelezwa yale ambayo kwamba wanaoelezwa na Al-Qur'anul Karim, hum bihi yu'minun, wao ndio wakawa ni wenye kuamini yale walioelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yakawa yale wanaoelezwa na Bwana Mtume Muhammad yafanana na vitabu vyao, wakawa wanafahamu haya mishkati wahid na vile vitabu ambavyo kwamba viliwatangulia, bi maana Taurati na Injili. Kwa kuwa Taurati na Injili walimueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Taurati na Injili vilimsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata Qur'ani yasema alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, kwamba tuliwapa kitabu bi maana Taurati na Injili wanamjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile wanavyowajua watoto wao, bali wao wanasema kwamba sisi twamjua Mtume Muhammad hata kushinda watoto wetu, twamjua Mtume Muhammad hata kushinda watoto wetu. Wakiulizwa kivipi, asema huenda mama akaenda zake nje kule akafanya mambo yake mikomoto yake huko nje huko, akamalizana huko nje, akabeba mtoto huko akaja naye akawa si wetu. Siri ya wenyewe sema siri ya nini ya mtungi ajua ni kwata, si ndio? Kata. Siri ya mtungi ajua ni kata, si ndio? Siri ya mwana ajua nani? Ni mama. Mama wewe baba utaka nyumbani hesabu ni wako mpaka labda uende kapime DNA ndio ujue kwamba huyu si wako, lakini mama ajua kwamba ni wako si wako. Sasa wao wakisema kwamba Muhammad twamjua zaidi kuliko mtoto wetu, mtoto wetu mama ndiye anayemjua kwamba ni wangu labda si wangu, mama ndiye anayemjua kwamba ni wangu si wangu, lakini Muhammad twamjua kwamba kwa sababu tumesoma kwenye Torati vilivyo na tumsoma kwenye Injili vilivyo, kwa sababu hata Qur'an anasema alladhina yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa aya iko sura Al-A'raf nadhani, wa yanahum 'anil munkar wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim, si ndio? Falladhina amanu bi wa yuharrimu at-tayyibat wa yuhallilu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, ndio aya sema hivyo kwamba wamempata mtumi katika wakati Musa alipokwenda kufanya munaja na Allah jalla jalaluhu, Kisha watu wake walipogeuka wakachukua kigombe wakaanza kumwabudu, si ndio? Mwenyezi Mungu akaanza kuangamiza, akamwambia atulikuna bima fa'ala sufahau minna in hiya illa fitnatu. Mungu akamwambia rehema yangu wasi'at kulla shay, lakini akasema kwa watu fulani ndio watapata rehema yangu. Sasa tushafahamiana, sio wale ambao watakapata rehema ya Mwenyezi Mungu ni wale wenye kumkubali Bwana Mtume Muhammad ambao wamempata katika Taurati na Injili kwa sifa ambazo kwamba yuhalalisha mema, yuharamisha maovu, yuamrisha mema, yakatazana maovu, aondoshea mazito. Shafahamiana kwenye Taurati na nini na Injili. Ndio utapata baadhi yao Mayahudi hawa au na Manaswara waliweza kusilimu kupitia zile sifa ambazo kwamba walizozipata katika Taurati na Injili. Shafahamiana. Ukimsoma Salman al-Farisi ni Mnaswara, alikuwa Mnaswara, aliweza kusilimu kupitia sifa ambazo kwamba ziko kwenye Taurati na Injili. Salman al-Farisi asema yani, alipokuwa na baba yake wakiabudu moto, siku moja baba yake alimtuma kwa kisa ambacho kwamba ni maarufu, alimtuma mahali akamwambia, ukichelewa ole wako, ukichelewa ole wako. Akaenda akapita njiani akapata kanisa watu wanaabudu, na yeye akaingia, akaangalia zile hali zilivyo, mpaka akasahau kwamba ametumwa. Baba kule amempa indhari na tahadhari, ukichelewa ni ole wako. Alikuja amechelewa, akamuuliza mbona umechelewa? Akamwambia wakadha wakadha, akamfunga cheni kwenye kiguu, hakuna tena kutoka wewe, kama vile tunawafanya watoto wetu, si ndio? Hakuna kutoka. Salman asema nimefungwa. Baada ya kufungwa nikapata habari umekuja msafara kutoka mahali fulani. Akaulizia baadhi ya wale ambao kwamba ni manaswara ile ibada zao, akaambiwa nenda mahala fulani. Akafungua akakambia, akaenda sehemu ambayo kwamba kutafuta wenye kuabudu ile ibada ambayo kwamba aliyoiona. Akaenda asema mwenyewe, asema nikaenda nikaona watu wanaabudu yule kiongozi ambaye kwamba ni pasta, si ndio? Akawa yualetewa sadaka, sadaka zile jamaa huzimeza huzimeza huzimeza, hawapi maskini. Alikufa yule jamaa. Alipokufa jamaa waenda kumzika, Salman akamwambia yule jamaa zake, huyu jamaa muovu sana, huyu jamaa muovu sana. Akamwambia nini? Akasema sadaka zote anazopewa yeye wala tu, na kama mtakujua ni muovu, twendeni kaonyeshe sadaka. Akaenda akapata saba alqalai, saba alqalai za dhahabu zimefichwa mahali. Jamaa baada ya kumzika wakamsulubu, kwa sababu pasta wao ni muovu. Na ndio kazi ya mapasta siku hizo walionazo, si ndio? Watu maustadhi sisi tembea na baskili, wengine hata baskili hawana, tembea na miguu, lakini wao tembea na V8. Ukiuliza labda zile sadaka ambazo kwamba zinazotolewa, wengine wana majumba, wengine yani ala kulli la yakuluna amwala nas bil batil. Yao tafahamiana, si ndio? Qur'ani yenyewe imesema kwamba ahbaru wa ruhban, wao kazi yao kubwa ni kula mali ya watu nini wa albatil kutoka zamani. Sasa ikawa Salmani wamwazirisha yule ambaye kwamba alikuwa ni kiongozi wake, lakini asema baada ya hapo mimi nikafuata njia mpaka kafika Amur, nikapata pasta mmoja mzuri, kakaa na yeye muda kukaa, alipokuwa yuenda kuafa kwa marhala mengi hapa katikati, akamwambia bwana yuwafa, wakati yuwafa akamwambia bwana, nenda ardhi ya Waarabu, kuna bwana atatokeza, bwana mwenyewe ni kadha wa kadha, hali sadaka, anakula zawadi na ana khatimu nubuwa, ana alama kwenye bega yake nini ya utume. Asema nikakaa muda wa kukaa, nikapata habari kwamba bwana fulani amekuja, yuko Madina, nikaenda. Sasa akawa amepewa sifa za Mtume Muhammad na nani na kiongozi wake ambaye kwamba alikuwa ni nani? Pasta. Yaarifunahu kama yaarifuna abnaa. Asema nikaenda nikachukua tende kampelekea, akamwambia hii ni sadaka, akawapa jamaa, akamwambia nyinyi kuleni. Yeye mtume amekaa. Akaenda akachukua nyingine akamletea, ni zawadi ya Rasulullah Muhammad, nimekuletea zawadi. Mtume ndio akaanza mwanzo kukula. Asema baada ya hapo ikawa nini? Moja. Hiyo moja ni ipi? Ni alama kwenye bega lake, muhuri wa utumi, muhuri wa utumi. Sasa ni vipi nitaona vipi? Akawa yuinua kichwa vile kama mtu kuangalia nini hivyo, huyo yuinua kichwa hivyo. Mtume akajua huyo ana emu ya kutaka kujua na nini, huu ni muhuri. Akainua kibega chake akaona ile alama ni ya utumi. Ndio ikafanya ndio sababu ya kusilimu Salman al-Farisi. Na sababu yenyewe ni kwamba alipewa habari na nani? Na pasta. Shafahamiana, kwa sababu wao wamjua. Ukisoma na An-Najashi maneno aliyoambiwa na Jaafar ibn Abdul Muttalib baada kina Amr ibn al-As kumwambia Najashi, huyu bwana ama hawa ni wale ambao kwamba wamekuja na mapya kumhusu Isa. Kumhusu nani Isa? Najashi akamwambia nisomeni. Akasoma Kafu mpaka ile ya sura Maryam, si ndio? Inna rabbahu nidaan khafiya rabbi inni wa al-azmu min ashtala. Yani akasoma, aliposoma akasema hii na ile Torah na Injili ambayo Mishkatun wahid. Amantu annahu rasulullah, akasema nimeamini kwamba huyu ambaye kwamba aliyotumwa na hili kitabu chenu ni nani? Ni mtumi wa Allah. Akasilimu Najashi, japokuwa wengine wasema ule hakudhihirisha Uislamu wake, lakini dalili ya kwamba alisilimu hata alipokufa mtume alifanya nini? Salatul ghaib, si ndio? Hii salatul ghaib mwanzo wa kuweka iliwekwa kwa sababu ya nani? An-Najashi. Kisha ndio wanazuoni wetu wakaja kukhtalifiana, wengine hukuambia salatul ghaib huswaliwa mtu ambaye kwamba aliyekufa mahali ambapo kwamba hakuna Muislamu wa kumswalia, wengine hukuambia la, ukitaka kumswalia waweza mswalia maadamu ni wako. Ni madhahibu fuqaha, ikhtilafu fuqaha wenyewe wanavyozungumza, hatuyaingilii wenyewe kuambia la yunkaru almukhtalafu fihi wa inma yunkaru almujma'u alayhi. Wana kaida ya kiusulia kwamba yale waliokhalifiana wanazuoni wa fiqhi hayakanushi, yenye kukanushwa ni lile ambalo kwamba walioafikiana. Tafahamiana. Abdullah ibn Salam, mmoja katika Mayahudi ambaye alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad na alikuwa ni kiongozi wa Mayahudi, alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajua zile sifa za Bwana Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Alikuwa Madina. Mtume alipoingia, alipopata habari amekuja Mtume Muhammad, watu wamemilika kwa Mtume Muhammad. Alipokwenda kuona ile hali ya Bwana Mtume Muhammad akajua huyu ndiye yule ambaye kwamba tumeelezwa, kwa sababu wao zamani walikuwa wakanu min qabli yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'u ma arafu bihi ala alladhina. Qur'an inasemaje? Walikuwa wakifanya fathi, Allahumma ansurna binabii. Walikuwa wakipigana Mayahudi na watu wengine kina Aus na Khazraj, walikuwa wakimtangazia Bwana Mtume Muhammad, nyinyi watupiga, atakuja bwana mmoja atakuwa anatutilia nguvu kwa sisi kuwapiga nyinyi. Tena kisha wakisema, ewe Mola, tutumilizie huyo mtumi ambaye atatusaidia sisi kuwapiga hawa. Lakini falamma ja'u ma arafu kafaru bihi, ila tu Mtume alipokuja walipojua kwamba Mwarabu walimkufuru kwa sababu si katika kabila lao Mayahudi. Mayahudi hawapendi mtu ambaye kwamba ni wa nje, wao wataka wenyewe wa kwao. Wenyewe wanakaida wasema Waarabu wote vijakazi wetu. Ndio hali ambayo kwamba leo twaiona vijakazi wetu, kwa sababu Waarabu wametokamana nani? Na Ismaili, si ndio? Na Ismaili mama yake ni nani? Kijakazi, si ndio? Mama Hajara. Sasa wao kauli yao Wayahudi mpaka leo mpaka kesho, Waarabu ni vijakazi wao. Wao hawana lolote, hawana chochote, wakitaka wanawafanyia. Ndio leo wana ndara ndara mambo ya leo, kwa sababu itikadi yao wao ni taifa teule kwa Mungu na nyinyi Waarabu ni vijakazi wao, mmeletwa na Allah jalla jalaluhu. Sasa ndio vile ambavyo kwamba wanaofanya, na wengine wamekuja kwamba wao ni taifa teule. Ile mmoja katika bado mmoja katika magavana juzi namsikia akisema kwamba tusiposhirikiana na hawa teule, watu teule kwa Mungu, tutaangamizwa. Mmoja gavana wa Georgia kama sikosea wa Amerika akasema tusiposhirikiana na Myahudi kufanya yale anayoyataka tutaangamizwa, kwa sababu hili ni taifa teule la nani? La Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo tusipofuatana na taifa teule la Mungu, basi tuongoje nini? Tuongoje adhabu tu kwa Mungu jalla jalaluhu. Lakini urongo, falima yu'adhibukum bidhunubikum, Mwenyezi Mungu asema kama nyinyi watoto wa Allah ama taifa la Allah au ni wateule kwa Allah, kwa nini mliangamizwa? Kwani wale qiradatan khasina walikuwa kina nani? Si ni wao Mayahudi. Qiradatan kunu qiradatan khasina, na mengi sana. Shafahamiana, si ndio? Taifa teule kwa Allah ni mtu ambaye kwamba anaifanya taa. Inna akramakum indallahi atqakum. Mtu ambaye kwamba aliyechaguliwa na Allah ni yule mcha Allah, siye yule ambaye kwamba inna akramakum indallahi atqakum. Ndio Mungu anayempenda yule ambaye kwamba ni mwenye kumcha yeye. Tafahamiana, si ndio? Yule ambaye kwamba asiyemcha yeye hata kama ni nasaba gani ni wadhii kwa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Ni wadhii, ni mtu ambaye kwamba hana mbele wala hana nyuma, ni mtu ambaye kwamba hazingatiwi kwa Allah. Ndio utapata Bilali alikuwa na thamani kuliko Abu Lahab. Bilali alikuwa atembea peponi hali ya kuwa yuko hai, Abu Lahab yuko motoni hali ya kuwa yuko. Tabbat yada Abi Lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla nara dhata wa imra'atu hammalata al-hatab fi jidiha hablum min masad. Bilali yuko peponi hali ya kuwa yuko hai, mpaka Mtume ashangaa, amwambia Bilali, umefanya amali gani? Mbona kusikia watembea peponi wewe? Mbona wewe viatu vyako na nyendo zako ziko ndani ya pepo? Amwambia Rasulullah, sina nililofanya, Isipokuwa mimi baada ya kutawadha na sali nini? Sasa rak'ataini ambayo rak'ataini wudhu ziliwekwa na Bilali, hazikuwekwa na Mtume. Na Mtume akaigiza kwa nani? Kwa Bilali. Tufahamiana, kuna mambo walifanya watu ambao hakufanya Mtume na Mtume akawaigiza wao. Tufahamiana, kuna ile hii rak'ataini, kuna subhana rabbana wa lakal hamd mil as-samawati wa mil al-ardh, wakati tukafanya nini? Kwa rukuu ni sahaba aliyosema, na Mtume akazunguka akamuuliza nani aliyosema na haya, akaambia ni sahaba. Akaona nimeona malaika kadhaa wamekuja kulipokea hili neno, walipeleka kwa Allah jalla jalaluhu, na Mtume ndio likawekwa. Leo tunasema subhana rabbana wa lakal hamd, tunasema kwa sababu ya nini? Ya sahaba. Kwa hivyo kuna mambo yaliwekwa na watu ambao si Mtume, na Mtume afanyaje? Lakini yote tusiende huko, yote ni mahali shahidi ni kwamba mtu mcha Mungu ndiye ambaye kwamba yuko na Mungu. La fadla liarabiyin wala liajamiyin illa bitaqwallah, hakuna ubora kwa Mwarabu au sio kwa Mwarabu ila kwa kumcha Allah. Ikiwa kumcha Allah, hata ukiwa umetauliwa wewe na Allah, lakini maadamu kumcha Allah, fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalu, hakuna nasaba, hatuzingatii nasaba siku ya Kiyama. Chenye kunusuru ni nini? Faman thaqulat mawazinu faulaika humul faizun. Fa amma man khaffat mawazinu fahuwa fi 'isha, wa amma man thaqulat mawazinu fa inasemaje ile Qur'ani? Wanazia nini aya gani? Fa amma man khaffat mawazinu fahuwa fi 'isha fi wa amma man thaqulat mawazinu. Naam, almuhimu hakuna taifa ule. Sasa huyu bwana Abdullah ibn Salam alipokuwa amemsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sala na meza 8 ikifika darasa ni kati saa 8 ndio hiyo inakuja, tafahamiana. Alipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona Mtume ile hali yake alionayo, akajua huyu ndiye yule mtume ambaye kwamba tuliobashiriwa na vitabu vyetu, ndiye yule mtume ambaye kwamba tuliobashiriwa na vitabu vyetu. Akawa ni mwenye kumkubali bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sera Ibn Hisham inavyoeleza, kama sera ya Ibn Hisham anavyoeleza. Abdullah ibn Salam akamkubali bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akamwambia Mtume, sisi Mayahudi ni watu washindani, mimi nimekukubali kwa sababu nimekusoma kwenye Torati na Injili, kwenye vitabu vyetu vilivyotangulia, sifa zako na nimeziona sifa ndizo ambazo ulizonazo. Tafahamiana? Lakini na hakika hawa jamaa zangu wananiheshimu na wananiabudu mimi, kila ninachowaambia hufanya. Kuabudu ni kule kuambia lile analoambia hufanya. Lakini leo wakasikia mimi nimesilimu, watanikataa hapa. Mtume akamwambia, wewe ni mkubwa katika familia yako bwana, katika kabila lako, utakalosema watakusikia. Akamwambia Rasulullah, fanya hivi, wacha mimi nijifungie ndani, kisha waite Mayahudi waulize manakibu yangu, wasikize vile watakapo sema, wasikize vile watakapo sema. Wakawaita Mayahudi, akamwambia jamaa, haya wasemaje kwa Abdullah ibn Salam? Na Abdullah Salam alisilimu baada ya kumuuliza Mtume masala matatu: ashratu saa, taamu ahlul janna, tafahamiana, alwalad, mtoto namna anapotoka kuzaliwa, kwa nini awe msichana, kwa nini awe mwanamume, yani huenda vipi mtoto katoka kwa ni msichana na mtoto kutoka kwa mwanamume. Mtume akamjibu yote, kisa kirefu sana, lakini mahali shahidi watafuta ni kwamba amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao Mayahudi wakijua kwamba mimi nimesilimu hawatokubali kwamba mimi ni kiongozi wao, na ikiwa wataka kujua hilo waulize. Mtume akawaita. Baada ya kuwaita akawauliza, haya semeni, Abdullah ibn Salam ni nani kwenu nyinyi? Wakamsifia muda wa kumsifia kwamba ni kiongozi, asemalo sisi hukubali, atuambialo sisi tutafanya. Yani akasema kila jambo akalisema. Sasa Abdullah ibn Salam baada ya kusikia wale Mayahudi wamsifia, akatoka akajitokeza, akawaambia, inni ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah.
Pale pale akasema anta sharruna wa ibnu sharrina, anta sharruna wa ibnu sharrina, wewe shari wetu mkubwa sana, wewe huna maana, na wewe umezaliwa na baba na mzazi mwenye shari, yani baba yako muovu na wewe mwenyewe muovu. Akamwambia Rasulullah, nilikwambia hao Mayahudi walivyo, simuona vile walivyo. Yeye haina haja waeleze, atahsilu hasil, atahsilu hasil. Nyinyi leo mwenyewe mwaona ambao kwamba kwa macho yenu vile ambavyo walivyo wao ndio wabora tu, lakini siku ukiwapinga wao tayari wewe huwa ni adui wao. Leo Irani yapigwa sababu nini? Hawako pamoja na wao. Wanaowapenda wao ni wale ambao kwamba waliweka mkataba wa Ibrahimia. Wale Ibrahimia ni kwamba kila nchi ambayo kwamba iliyowafiki wao kwa maslahi yao ndio watu ambao kwamba kwa wao ni watu. Mmoja akiwa ni Emirate ambao kwamba watoto wetu waenda sana kule kufanya kazi, mmoja ni yeye huyo na wengineo Morocco sijui nini, ni watu ambao kwamba kwa wao ndio watu. Lakini ukipinga tukienda Kongo tu waambie wewe ni gaidi. Imefanya ile qalbul huquq, gaidi kwenda. Hawa ni watu ambao kwamba utishia amani. Ajabu, utishia amani nani ambaye kwamba mkubwa anayetishia amani katika ulimwengu sasa hivi? Nani ambaye kwamba anayemwaga damu, anaua watu kila siku katika ulimwengu sasa hivi? Ni watoto wangapi wameuliwa Afghanistan? Wacha Afghanistan jana tu ile madhari zilizopigwa ni watoto wangapi waliokufa? Karibu 115 wamekufa. Lakini kwa wao wana haki ya kuua kwa sababu usafisha ulimwengu, ulimwengu ni wao. Wewe ukiua ndio waambiwa ni nani? Gaidi. Wewe ukiua ndio waambiwa gaidi. Tuseme kweli haki walau kana murra. Shafahamiana. Lakini katika ulimwengu hakuna mtu ambaye kwamba anayependa ufisadi kama Myahudi. Hata Qur'an imesoma. Amesema la tusfiduna fil ardi marratayn wala ta'alunna uluwan. Qur'an imesema mtakuja mtafanya ufisadi, na Qur'ani siku zote maneno ya haki. Tafahamiana, si ndio? Lakini kwa kuwa wao wajiona wamefanya qalbul huquq, wao wanapofanya ni demokrasia. Wao kwa wao ni demokrasia, kuua, kufanya, kwa sababu watakuweka maji yawe nini? Tulivu. Lakini wewe ukifanya ndio onekaniwa nini? Ala kuli hal, ndio mfano wao ni kutoka zamani wanao. Kutoka zamani wanao, na ni watu ambao kwamba ni vita vya kidini kutoka zamani wapinga wao, kwa sababu wamemkataa Mtume Muhammad hasada min indi anfusihim, hasada min indi anfusihim. Na baada ya kumkataa Mtume Muhammad na kila ambaye anayemkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kwa wao si mtu. Leo ambiwa waondoshwa serikali ya Kiislamu. Jamaa, serikali ya Kiislamu ondoshwa, na wewe bado hujaamka, tutaliwa mmoja baada ya wengine, kuonyesha kwamba lengo lao kubwa silo lile wanalolisema, wana nini, yale walioficha ni makubwa zaidi kuliko yale wanaodhihirisha. Almuhimu, wakawa wanampinga Abdullah ibn Salam wakisema anta sharruna wa ibn sharrina, anta sharruna wa ibn sharrina. Lakini Qur'ani yatuambia wale ambao walioamini kitabu cha zamani, waliomwamini Allah jalla jalalu na kuamini at-Taurat na Injili, Qur'ani ilipokuja kueleza zile habari zote ambazo kwamba walizoelezwa, alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idha yutla alayhim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Wanaposomewa Qur'ani wakisema tumeamini, haya maneno ni haki kutoka kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu. Sisi toka zamani tumeyaamini. Sasa Mwenyezi Mungu alichowapa baada ya hapo akasema ulaika yutuna ajrahum marratayn, hawa watapewa ujira wao mara mbili. Ujira gani? Wa kwamba wao wameamini ya zamani na wameamini ya sasa ambayo ni Al-Qur'an. Na kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu watatu watapewa ujira mara mbili. Ujira mara mbili. Mtu wa kwanza ni Nasara na Myahudi aliyoamini vitabu vya zamani kisha akaja kuamini na nini? Na Al-Qur'ani. Mtu wa pili ni yule kijakazi ambaye yuko kwa bwana yake, akawa anafanya khidma ya bwana yake, kisha alafu anafanya khidma ya nani? Ya Allah jalla jalalu. Mtu wa tatu ni yule ambaye kwamba ana kijakazi akawa amuingilia kwa kuwa yeye kijakazi wake, kisha baada ya hapo akamfundisha mambo ya dini, akamwacha huru, kisha baada ya kuacha huru akamuoa, akampa mahari kama ya mtu aliye huru. Tafahamiana watu watatu hawa. Tafahamiana, hawa watapewa ujira mara ngapi? Mara mbili mbili. Ndio Abu Huraira asema, leo sikumhudumia mama yangu na kufanya ibada ya haji, ningetamani niwe kijakazi Ili nimfanyie kazi bwana yangu ambaye alionimiliki, alafu nifanyie kazi Bwana Mungu Jalla Jalaluhu ambaye aliniumba, ili nipate ujira mara ngapi? Ujira mara mbili. Maneno ya Abu Huraira radhiallahu anhu wa arda. Lakini kwa kuwa namhudumia mamangu na kufanya ibada kwengine, nitaridhia haya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyonipa. Almuhimu, ulaika yutuna ajrahum marrataini, hawa waliokubali ya zamani ambayo ni Taurati na Injili, kisha wakakubali na ya Alqur'ani, watapewa ujira mbili, bima sabaru wa yadrauna bilhasanati sayya wa mimma razaqnahum yunfiqun. Haya ndio baadhi ya mafumo ambazo kwamba walioeleza wanazuoni wetu wa tafasiri kwamba hii ni Qur'ani walifikishiwa lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun, kichache kwa kichache, ikiwa ni Mayahudi, ikiwa ni makafiri wale wa Maka, ili wapate kuelewa habari za watu waliopita, walioamini, waliokataa wamekataa. Walioamini ni wale waliopewa kitabu, kisha baada ya kuamini kwao Allah Jalla Jalaluhu akawapa ujira mara ngapi? Mara mbili. Inshallah, huu ndio ufahamu wangu ambao ndio ufahamu kwa haya ambayo kwamba nilioeleza, kwa kuwa bado ni mnatambaa katika haya. Kosa lilopatikaniwa langu na kutofahamu kwangu, ule usawa uliopatikaniwa ni taufiki yake Allah Jalla Jalaluhu. Na nimepewa ishara na ustadh kwamba ikifika saa 8 mauidha katike, baadaye ni masala. Masala yenyewe labda tukue manne matano, yanajua yake anza mpaka alasiri huko, kwa sababu tuna darasa lingine baada ya asri sisi misikitini, lazima ni safari hapo kutoka na jami tuwe mambo mengine. Almuhimu, kukosekaniwa ile ada ndio mbaya. Tuweka ile ada hata kama masala mawili matatu, ile akiniuliza ulitoa nafasi ya masala, niseme naam nilitoa, hata kama ni moja. Tafahamiana, si ndio? Labda kuna swali. Naam.